In the quiet of the moonlit night, your hand in mine feels just right. The world fades out, it's just us two. A love so pure, a love so true. Breathe with me, let time slow down. Hearts are singing without a sound. Every moment with you is gold. A story of love.
Jamani baby, mbona kidogo?
Kidogo? Haya, shika na hii.
Jamani baby, si nilikuomba hela ya kodi.
Isiwe tabu. Na kuongezea hii.
Lakini bado haitoshi.
Sikia mpenzi wangu nikwambie, sawa? Najua mimi siwezi kuishi bila wewe, sawa? Na niko tayari kugharamia chochote kusudi uishi vizuri, sawa? Kwa hiyo kuhusiana na hiyo jambo uliloniambia la kodi, wewe achana nalo, mimi nitalifix, sawa? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Napenda.
Asante, nakupenda pia.
Sikia sasa, sawa? Funguo utachukua kwenye kabati hapo, mimi natoka zangu, sawa? Si unajua sehemu za kuziweka.
Haya. Mm.
Bye.
Haya.
I held your words like fragile glass. The cracks you made, they grew so fast. Each promise whispered, turned to dust. A love betrayed, a broken trust. Your eyes once warm, now dark as night. They pierce my soul, but not polite. Each glance a dagger through my core, and I can't feel the man.
Unajua bibi umenikwaza. Unajua bibi umenikwaza. Na umenikwaza pakubwa sana. Yule kijana mmefahamiana wapi?
Baby, nishakwambia yule kijana simjui. Hizi kelele tumezianzia toka huko, haziishi tu mume wangu.
Hapana, unajua umenikwaza. Na sikutarajia kama tutatoka na wewe au chafu nikarudi nimekwazika kiasi hiki.
Nisamehe, mimi simfahamu. Nisamehe mume wangu. Yule kijana ndio iwe chanzo cha kutugombanisha mimi na wewe. Mbona tumetoka vizuri tumeenda.
Sawa, sawa, tumetoka vizuri, lakini umenikwaza pakubwa sana. Umenikwaza pakubwa sana.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe. Mimi sikupanga kukukwaza, maanake tumetoka ili tukafurahi, sio turudi huku tunagombana.
Yote hayo umeyataka wewe. Yote hayo umeyataka wewe. Unanifanyia hayo kwa sababu nakupenda sana, si ndio? Unanifanyia hayo kwa sababu nakupenda sana.
Hamna mume wangu. Kweli mimi simjui. Alafu nimeshakwambia simjui. Hebu isiwe ndio chanzo cha ugomvi basi, au kuna shida nyingine, au ni yule yule tu mtu jamani.
Hapana, hapana shida nyingine. Shida umeileta wewe.
Mimi simjui. Afu tuachane na wewe mume wangu, nisamehe basi, lakini mimi simjui. Yaani mimi naomba tu msamaha kwa kosa ambalo mimi mtu mwenyewe simjui. Yawezekana hata alinionaga huko nyuma, lakini sikumbuki mimi kama namjua. Sikumbuki, labda ana historia yangu ya
Inavyoonyesha mna ukaribu toka zamani. Lakini yote kwa yote nishakwambia, hebu jaribu kubadili tabia zako. Jaribu kubadilika. Sawa?
Samehe.
Naomba uanze kubadilika. Badili taratibu za mienendo yako. Si unanielewa? Ujue sasa ni mama wa familia yangu. Wewe ni mke wangu. Au kwa sababu nakupenda sana ndo mama unaamua kunifanyia vitimbwi.
Samehe mume wangu, na yeye bana Nisamehe basi. Nisamehe.
Nimekusamehe lakini niombe isijirudie tena.
Si unajua ninavyokupenda mume wangu. Sina mwingine zaidi yako chibaba mchumba. Huko. Hapa. Hapa. Tukalale. Nakupenda mume wangu.
Kasa ya mapenzi ni vingi vilio, wengi wanakimbia eti kukosa milio, hakuna cha kuokota yani bila salio.
Kimambo.
Safi, vipi?
Safi, jana nilikuja kwenu nikakukuta haupo.
Sikukukuta.
Ah, kumbe jana ulikuja kwetu?
Hapana. Nikakukuta sio Kiswahili fasaha hicho. Sema sikukukuta. Hivi kwani nimeenda shuleni kufanya nini?
Ah, kumbe. Ah, tuachane na hayo. Kuna barua yako hapa rafiki yangu alinipatia nikuletee.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kike. Bye Kim.
Haya, bye.
Naisemea ardhi ya jalali, naisemea ardhi ya thamani, ardhi aloweka kambi shetani. Nalisemea chimbo chimbo godi, nalisemea chimbo chimbo godi, nalisemea chimbo chimbo godi.
Yaani kusaidiwa siku moja tu tayari washaanza.
Licha ya upendo nilomwonyesha, ila bado ameamua kwenda kwa ajili yake. Leo na kesha, yote sababu nampenda. Nilimpa chumba moyo wangu mimi peke yake atulie, kumbe chumba moyo wake yeye, sikuwa mimi mwenyewe.
Mahali ambapo jana majira ya mchana hivi kwenye saa 5 na kuendelea pametokea maafa, na maafa yaliyotokea hapa yalihusu kumeguka hapa, na wakati ambapo mwamba huo unameguka kulikuwa na wananchi wachimbaji wadogo waliokuwa katika eneo hili. Kitu cha kwanza kabisa tunachotaka tukieleze kwamba wananchi hao waliokuwepo hapa ni wananchi ambao ndio waliopata madhara, na mpaka sasa hivi na kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa.
Mume wangu. Mbona hapa ni kazini kwako? Au mimi napafananisha? Kazini kwako bwana, mume wangu. Ah, huyu mzee naye kwa kulala. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Baby.
Wewe na wewe ukikaa tu kidogo unalala, unapenda kulala. Nakwambia kila siku upate muda wa kupumzika, upumzike.
Mama, nikipumzika.
Yaani mimi kumbe muda wote naongea pale, naongea peke yangu.
Ngoja nimechoka.
Baby, nilikuwa naangalia taarifa habari pale. Mbona pale kama kazini kwako? Pale kazini kwako kabisa kwenye mgodi na watu wanaonekana kabisa wamekufa pale.
Oh,
Kwani kuna kitu muhimu kama hiki unaweza ukanificha jamani?
ni kweli lakini sikupenda nikujulishe mapema kwa sababu hili tukio ni zito mpaka hata hapa mimi bado kichwa hakiko sawa.
Sawa baby, najua, lakini mimi na wewe ni familia moja. Sasa kinapotokea kitu kama hiki alafu uniambie maana yake nini?
Najua wanawake huwa kidogo ukipata taarifa nzito kama hizi Inaweza ikakupa taharuki kidogo, ndio maana nikawa nimetulia kwanza ili niangalie muda mzuri tukae ili niweze kukufahamisha.
Taharuki mme wangu, watu wamekufa wale. Taharuki ina maana ni jambo la siri lile.
Sawa sawa sawa, ningekupatia tu taarifa baadaye kwa sababu hata mimi kichwa kilikuwa hakijakaa vizuri.
Unajua hutaki kunificha vitu kama vile mme wangu.
Sawa, najua
Mimi muda mwingi niko nyumbani. Taarifa kama hizi nazipataje? Kwenye taarifa ya habari wakati wewe unatakiwa kuniambia. Na pale ni kazini kwako, kumbuka ukipata shida tumepata shida sisi familia. Sasa maana yake nini kufichana? Au ndo maana siku hiyo ulikuja nyumbani kwako unanyatanyata kama mwizi vile aliyekimbizwa ameiba nguo huko.
ni kweli, kwa sababu palitaka kutokea taharuki mbaya kwa wachimbaji. Unajua wachimbaji wenzao wanapokuwa wamepata ajali kama hizo, wengine hujisikia kama vile wanaonelewa, lakini hiyo ni mipango ya Mungu, sio mipango ya mwanadamu.
Baby, nimeumia.
Pole.
Sasa unawezaje kulihendo hilo tatizo?
Sikia, nategemea sasa niweze baadaye kuonana na RMO ili tuweze kupeana maelekezo.
Sasa kwa hiyo alitoasili chochote kazi yako mme wangu.
Athari itakuwepo, lakini najua kila kitu huwa kina mwanzo na kina mwisho pia. Athari itakuwepo japo sio muda mrefu.
Siku nyingine baby bwana, usinyamaze kitu kama hicho. Ungeniambia yawezekana hata tukasaidiana. Unajua nakupenda.
Ni kweli.
Alafu unapopata shida sehemu ya kazi kama ile,
Hata mimi najua eneo kama lile nikilipoteza, ina maana tayari hata sisi tutakuwa tumeathirika nini?
tumeathirika kiuchumi baby.
Tumeathirika sana kiuchumi.
Sasa ngoja nikwambie, siku nyingine ikitokea shida kama ile, unaniambia mimi mke wako mapema.
Basi ni shida. Nimeshakuelewa, nimekuelewa mama, nimekuelewa bibi.
Usinyamaze bwana. Unajua tunakupenda, tunakutegemea.
Hamna shida.
Nakupenda.
Asante. Asante mama.
I held your words like fragile glass. The cracks you made, they grew so fast. Each promise whispered, turned to dust. A love betrayed, a broken trust. Your eyes once warm, now dark as night. They pierce my soul, but not polite. Each glance a dagger through my core.
Jambo. Mzee Juma, naomba unisaidie simu. Nimtafute mtu. Asante. Apokei simu maskini. Si poromoko litakuwa limempitia. Mbona simu apokei na aliniambia nimtafute kwenye hii namba. Mzee Juma, asante.
I held your words like fragile glass. The cracks you made, they grew so fast. Each promise whispered, turned to dust. A love betrayed, a broken trust. Your eyes once warm, now dark as night. They pierce my soul, but not polite. Each glance a dagger through my core. I can't feel the man I was before.
We kaka vipi?
Eh bwana, yaani mimi nikikuwa tangu watu kuna nasikia mirindimo, kushoto kulia, kushoto kulia, mwanzo nasikia galaa kweli kweli. Unaona?
Kwa hiyo kama mtu ananihudumia hudumia namna hii, mimi najiona niko peponi. Sasa sikiliza nikuelekeza. Ukiwa unakiona mimi nimekuja hapa nakuja kwa ajili yako. Hakikisha unaniwekea vitu unajipitisha pitisha, alafu nikupe sifa nyingine. Kule kwetu Unguja hamna mwanamke kama wewe, yaani ukivaa hivi, haki ya Mungu wapendeza kweli bwana.
Kaka, mimi ni mfanyakazi ndio maana unaona niko hapa. Kwa hiyo sihitaji udhalilishaji wa aina yoyote ile. Nahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo sitavumilia udhalilishaji wa aina yoyote ile utakaojitokeza. Haijalishi wewe ni nani.
Sasa macheka cheka macheka cheka nini? Yaani mwanaume mzima ukiwa huna ndevu unacheka cheka unaonekana kama kasongo. Unacheka cheka nini? Mwanaume anacheka nini? Haya basi kuleni nyinyi wenyewe iko chakula mriziki. Maana kuna mwanaume kuzalisha nyama yangu naondoka nayo.
Kuna kupumzika daily RIP, huyu tunazika ila tuchangii, eti ya kujihusisha na mambo ya jamii. Na isemya ardhi ya jalali, na isemya ardhi ya thamani, ardhi aloweka kambi shetani.